The deputy president has constantly come under fire regarding the ownership of Weston Hotel.
Kwani iko shida gani kujenga hoteli hii? Ala.
The ownership controversy, which the deputy president now attributes to a campaign by his rivals who he says are out to tarnish his name.
Unaona hao watu wanahangaika na mambo mingi, wanasema huyu Ruto, huyu Ruto. Kwani wanaona mimi nimetoka si, wakiwa tayari hata mimi niko tayari ama namna gani? Na unajua
Ruto admitted to owning the Weston Hotel, but disclosed that he financed the premise using a loan facility.
Juzi walienda waka ama namna gani? Ama huku kwenu kama mtu hana pesa na anataka kukopa, mnakopa pesa mahali gani? Si ni kwa bank? Sasa wanasema ati mimi nilienda bank ati nikakopa pesa nikajenga hoteli. Nikauliza sasa shida iko wapi? Kama nimeenda nikamekopa pesa na nikajenga hoteli.
According to the deputy president, he has worked hard to be where he is today, even as he flatly dismissed claims that he has corrupted his way to acquire the assets in his possession, saying it was possible for anyone to achieve their dreams no matter their presidency will fail, even as he expressed confidence that Jubilee will beat the opposition hands down come 2017. Leaders who accompanied the deputy president, led by Murang'a Governor Mwangi Wa Iria, affirmed their support for the country's number two and welcomed the move to collapse all political parties in Jubilee into one party.
Nataka kusema wale watu wanasukuma Ruto huko, hawa watu wa CORD wajue sisi tuko imara. Vita yote ya Deputy President Ruto ni vita yetu, kwa sababu wanataka kubomoa Jubilee na kupiga Ruto ndio Uhuru ashindwe. Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali. Wakiguza Ruto wametuguza.
Tungependa kumwambia kwamba sisi watu wa Murang'a hiyo yote tunaweka kwa record, ili wakati ukifika mwingine akijaribu kung'ang'ana na yeye, tunamwambia wewe tupatie rekodi yako, na wewe Arap Ruto tupatie rekodi yako, alafu tunajua ni mwelekeo gani ambao tutalenga. Kwa hivyo sisi, Bwana Deputy President, hapa ni nyumbani and you are assured of our support every time.
Eric Biegon reporting for Channel 1 News.